Tuhumiwa au inasemekana mnaweza mkapata adhabu ya kufungiwa au faini, kwa sababu inaaminika msajili Kichuya akiwa ndani ya mkataba. Labda utuambie hii issue ikoje, lakini pia ITC ya Kichuya mliipataje wakati akiwa bado na mkataba?
So ITC tumepata kihalali kwa sababu inatoka kwa federation na team. So ITC ilitolewa mwisho wa mwezi wa kwanza mwaka huu na tulimsainisha mkataba halali ya miezi 6. So hii barua iliyotolewa na FIFA, kwanza hamna mtu ndani ya Simba kwa sasa, wala upande wa Kichuya na Namungo walijua kwamba nini kinachoendelea. Ya pili, tulipopata ile barua tuligundua kwamba kuna mchezo fulani ulifanyika, alafu hatujui nani ni mtu mhusika. Ndio maana tuliwajibu rasmi FIFA kupata mashtaka, kwa sababu hawezi kutoa verdict bila kumshtaki mtu. So tulipowajibu walikuwa shocked, nakwambia ukweli, kwa sababu walijiuliza how is it possible tulikuwa tumefika stage hii mpaka kutoa hii barua, alafu tulikuwa naongea na mtu sio mhusika. So kwanza waliomba radhi kwa Simba na Kichuya, na pili walituambia kwamba hivi karibuni katika wiki 3-4 wakimaliza kipindi cha Christmas watatupa yale mashtaka. Sina nini kilifanyika mpaka tulifika stage hii. Na bado tujaipata. Unajua kuna cases kubwa za corona na kule kuna kipindi cha Christmas, sidhani kama tunaweza kupata ile barua. So mwezi wa kwanza inshallah tutapata ile feedback kutoka FIFA, na tukipata then tutappeal. So kwa sasa FIFA walituomba radhi na pia walisema walichoandika sio final au binding, inamaanisha kwamba mpaka tupate mashtaka. Na pia tukipata mashtaka tunaweza kuappeal. So wamesema naomba uendelee na shughuli zenu, Shiza anaweza kuendelea kucheza, Simba anaweza kuendelea kusajili mpaka upate jibu rasmi.
Nimeona leo kwenye page ya Simba kwamba Simba imekuja na chakula chake.
Ndio.
Hicho chakula kilichokuja anapika mpishi wa Zimbabwe au mmetoka na mpishi wenu mmoja? Lakini na kwa nini mmekuja na chakula kutoka nyumbani wakati nchi nyingi za Afrika kinachopatikana Tanzania na huku kinapatikana? Ni kwa nini mmekuja na chakula kutoka Tanzania pia?
Okay, ya kwanza chakula cha nyumbani hauwezi kulinganisha chakula cha Kenya, cha Uganda, ya Zimbabwe na Tanzania. Unajua, alafu pia wachezaji kwenye diet na nutrition tunahitaji consistency. Unajua, kwanza unaenda kwenye sehemu mpya, unajua eneo mpya, kuna changes nyingi. So the only thing unaweza kustabilize ni chakula. Na pia kuna wapishi wazuri huko, wataalamu wa kupika, na tuna mtu anawasimamia upande wa menu na nini, na wanapika vizuri. So tumekuja na chakula kwa sababu tunahitaji consistency kwenye nutrition na diet. Na pia wote tunapenda chakula cha nyumbani. Samaki yapo, but mchele wa Mbeya hauwezi kulinganisha na mchele wa huko Harare. Mimi ningependa washabiki wetu, wapenzi wetu, watutakia kila heri katika mechi yetu na FC Platinum Jumatano. Tunahitaji dua zenu ili tupambane, tupate ushindi wa hali ya juu. Alafu naomba Watanzania kwa ujumla waweke mapenzi yao binafsi na klabu mbalimbali aside, waangalie big picture. Hii ni kitu kikubwa kwa Tanzania na lazima tutangulize uzalendo kwanza. Unajua hii ni tunahitaji matokeo. Na kama we ni Azam au ni Namungo, Ihefu ni kitu kikubwa kwenu. So tunahitaji mapenzi kwa ujumla kwa Tanzania wote. Ngoja ni jibu la kwanza. Kwanza Simba katika siku 8-9 tumecheza 4 games. Jiulize swali, duniani kuna timu gani inacheza 4 games in less than 2 weeks? Haiwezekani. Kimwili, kisaikolojia, utakuwa umechoka, uko hoi. Ndio maana baadhi ya washabiki walikuwa wanalalamika na nini, but tuwe realistic. Kuna timu hata hapa Tanzania au duniani inacheza 4 games in 8-9 days. Haiwezekani. Wachezaji lazima wakuwe wamechoka. Na ya pili kuhusu waamuzi, kwa kweli nilisema nilivyokuwa Mbeya sijafurahishwa na waamuzi wetu, na mi naona kwamba tunaonewa, but mi sina zaidi ya kusema. Unajua kama CEO naweza kutoa tu ufafanuzi kwamba sijafurahishwa, but inaend pale. Vyombo husika ndo wanastahili kuchukua hatua. Kama wanachukua hatua, wasipochukua hatua, mi nitaendelea kusema kweli kwamba sijafurahishwa hivi nyuma, na mi naona kwamba kuna timu zingine wanapendelewa sana sana. Na
Unadhani nini kifanyike?